Tu mimi niseme ukweli rafiki yangu. Sasa hapo nimeshaanza kupata picha. Nimeshaanza kupata picha. Mganga, hili swala lilikuwa kwamba nakumbuka bwana Mbayuwayu alikuwa na mdogo wake.
Karibu sana ndugu yangu.
Dai sasa wakarimu sana wanangu.
Watu wa Malusembe wengi sana ni wakarimu wakarimu. Wanajua thamani ya mtu.
Sawa sawa. Sawa.
Wanajua utu.
Ndio.
Najua bwana, ndio maana tumekukaribisha kwa heshima na taazima.
Yeah. Yaani sikutegemea mapokezi ambayo nimeyapata katika kijiji chenu hiki. Kiukweli pale sehemu ambapo umenitafutia watoto wa mjini wanasema konki.
Ile nyumba pale unaionaje?
Na yani kile chumba seble na chumba vile vyumba vitatu. Pale konki sana mwanangu pale.
Ndio hivyo.
Yani pale alafu yani kama ni mjini pale wanaita apartment. Apartment.
Apartment.
Lakini huko nimepapata fresh tu.
Sawa sawa kwa Kiingereza lakini hiyo. Basi ile ndio apartment ya huku.
Bei rahisi tu.
15,000 tu pale.
Da, huko maisha rahisi sana. Yaani ile apartment nimeipenda sana, konki sana ile.
Kwa daa pale ndo bei gani?
150,000 pale.
Wewe usiniambie mimi.
150,000. Apartment 150,000.
Apartment.
Apartment.
Apartment. Apartment.
Apartment 150,000 kwa mwezi. Sasa huko maisha rahisi sana rafiki yangu.
Huko maisha fresh sana.
Alafu wewe jamaa mkarimu sana, sijapata ona.
Ajisikie upo nyumbani bwana.
Bwana.
Bwana vipi?
Vipi bwana? Shwari kabisa.
Shwari shwari kabisa.
Sema bwana.
Poa poa.
Naona upo mzee.
Nipo mwana.
Da.
Au sio? Sasa.
Nakuwaje bwana Shorwe?
Ah, poa bwana Mbayuwayu bwana.
Kama kawaida?
Ah, kama kawaida bwana.
Sawa sawa.
Nimeua nyoka.
Umeua nyoka gani?
Eh.
Kifutu wa kijani, bokoboko, chatu?
Hatujaelewana. Nimeona nyoka.
Nataka nishangae ushujaa huo umeupata lini?
Maana yake nyoka ujue upo kama mkeka, huwezi kutandika peke yako.
Kweli.
Umeona? Sasa.
Vipi umetokea, mbona sijakuona jana?
Jana? Ah, jana si nilikuwa kule kwa yule nani mchumba wangu kule.
Ah, unapofungiwaga kule.
Eh, ndani kule.
Huyu bwana anafungiwaga kwa sehemu yake huyu.
Ah.
Bwana Shorwe.
Ndio bwana.
Huyu bwana rafiki yetu.
Ah.
Ina maana rafiki yangu mimi ndo rafiki yako wewe.
Kweli sura ngeni.
Sura ya dai.
Ah. Anatokea daa huyo. Sawa sawa, sura ngeni kweli. Unaona bingo.
Sura ya dai hiyo.
Eh.
Huyu bwana amekuja hapa atakaa kwa kipindi kirefu kidogo.
Ndio ndio.
Amekuja na shughuli yake ya kufuatilia miti fulani hivi ya kujengea choo. Inaitwa nini?
Misandawe.
Ah, Misandawe. Ah, ndo zetu.
Kujengea choo hiyo. Sasa hii hapa atakupa kama muda miezi 6, na nilichokifanya jana wewe hujakuwepo, nimemtafutia na chumba pale.
Na ndio ndio. Eh.
Mita ile ile ya kwangu kwa mbele kule.
Ah, safi sana. Safi sana.
Kwa nimemchukulia ni apartment.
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 Eh.
Apartment. Hapa apartment hiyo.
Ah, safi sana.
Mwenyewe ndo alivyoita kwa sababu chumba na sebule na chumba.
Ah.
Ndio ya apartment.
Eh.
Huyu mimi rafiki yangu.
Mm. Mm.
Yaani siku zote za maisha yetu hapa tukikaa basi unaona ndo tupo hivi hivi wenyewe wawili.
Mm.
Unaona bwana huyu anaitwa bwana Shorwe.
Eh.
Tumeshibana sana. Yaani marafiki wale pika pakua.
Mm.
24 hours kama zahanati.
Mm.
Muda wote tupo wote yani.
Sawa sawa.
Huyu akipika mimi napakua.
Yeye akipika na naye anapakua.
Hivyo hivyo tunapokezana pokezana.
Sasa.
Basi haina noma mwanangu, mimi nimependa kampani yako na wewe, yani nataka wote tuwe kitu kimoja.
Sawa sawa kabisa.
Sherehe bwana, sababu kama wewe mimi huyu ndo mwenyeji wangu, tena naamini pia utakuwa mwenyeji wangu. Au sio bwana?
Wewe bwana mkubwa wewe nani da pale unakaa sehemu gani pale?
Wapi da?
Eh.
Da, mimi Kiluvya kwa Komba pale kuna sehemu inaitwa Tondoloni.
Tondoloni. Ah, da fresh yani mitaa hiyo Tondoloni. Sawa sawa.
Kama njia unaenda Ruvu.
Ah, ah.
Kuna sehemu maji yanachemshwa hivi, kuna limto likubwa. Maji yanachemshwa hivi kutu kutu kutu, ndo Ruvu hiyo.
Ndo nipo Daruvu hiyo.
Maji yanachemshwa. Ah.
Kwenye mto.
Ah. Sawa sawa, maji ya moto haya. Eh bwana, mimi kule bwana da ndo hivyo, unajua.
Wewe mwenyeji?
Da kule. Da mimi sio mwenyeji lakini mimi da kule mitaa yote naijua.
Ah.
Eh, sijawahi kufika huko lakini mitaa yote naijua.
Mitaa gani?
Mimi hapa naijua kule kuna mitaa ya Buguruni au sio bwana eh? Kuna mitaa ya Tazara pale, kuna mitaa ya Mwananyamala kule kwa Manjunju nini, kuna mitaa ya Manzese, kuna mitaa ya Temeke kule au sio bwana?
Kuna mitaa ya Mlandizi kule nini, mitaa ya Bonyokwa, Kimara, Mbezi, kibanda cha mkaa pale, Risoti kote kule mwanangu kule, mpaka Bucha pale Kimara.
Hajafika huko.
Oh.
Jangwani nini pale kote ile bwana ile watu barida.
Nikwambie mtindo wake anachokifanyaga.
Eh.
Yaani tulikuwa tunaangalia taarifa habari hivi na daftari. Wakitaja tu sehemu bwana hapa sijui katika mitaa ya Ilala sijui au mitaa ya wapi anaandika.
Huo unafiki sasa.
Ah.
Kwa kila kitu anacho.
Basi karibu da.
Ah, asante bwana ndugu yangu.
Karibu da.
Bwana mnafiki huyu.
Sema nyi wacheshi sana nyi.
Kutia aibu. Mbona kula unainamia hivyo hivyo bwana na wewe? Unaona kurudisha vijames muhimu ndani kati unaona kuna mgeni hapa. Wewe vipi bwana? Bwana Sungula.
Ndio bwana.
Hii ndio familia yangu kiujumla.
Ndio bwana.
Unaona?
Mm.
Huyu wa kulia kwangu hapa ni mke wangu.
Mhm. Huo ndo shemeji.
Na huyu hapa ni mdogo wangu.
Mm.
Kwa mdogo wangu mimi kama mdogo wako wewe.
Mm, sana sana sana.
Kwanza huyu kaka yako anaitwa Sungula.
Mm.
Ah, kakangu. Karibu kaka.
Mke wangu.
Asante. Naweza nikaita ni family day.
Mke wangu ni family day kwa sababu hapa mimi wazazi wangu wote walishafariki.
Mm.
Kwa hiyo ulivyokuja hapo unakuwa kama ndugu yangu.
Sawa sawa.
Elewa bwana. Mke wangu, huyu shemeji yako anaitwa Sungula.
Mm.
Aha.
Sungura.
Mm.
Kwa hiyo karibu jisikie uko nyumbani.
Karibu. Jisikie huko nyumbani.
Ah, kwa mkeka. Hiki zangu.
Lakini nimechukua nafasi hii kwa sababu kisambu hali nazi. Hiki kilala hiki asubuhi inakuwa kazi. Tumejua kidogo.
Kula nimeshashiba.
Kama nikwambie kitu. Kusema kweli shemeji anajua kupika. Shemeji umepika. Wewe kwa semaje? Wewe semaje? Jioni utapika chakula kingine cha usiku.
Anapika shemeji yako huyu kapiki huyo.
Ah.
Shemeji yako ndo anapika. Hapo ndo hela zako ni gaga zinakuwa za moto.
Huu wali.
Unaona ziweka huko.
Asanteni sana jamani.
Na karibu sana baba.
Ah. Shemeji anajua kuhosti?
Ule wali wa nazi na kisamvu cha kopo.
Wale wanazi na kisambu cha kopo, sambu limekolea nazi.
Vile visamvu vya kopo vile vinatoka huku Tanga.
Aha, vya supermarket.
Ma supermarket.
Okay.
Ndio vishatengenezwa tayari special.
Okay, kwa ajili ya kulia watu.
Vitamu.
Unaniambia nini? Mbona wali mix na kama njegere njegere ile sio njegere sio maji ya kunde yale. Basi nikasema ndugu yangu ile swala mimi inabidi nikae nizungumze naye. Kiukweli nimefeel sana maisha yangu. Na nikiangalia hapa kijijini mimi nitakaa muda mrefu sana, si chini ya miaka 3.
Ndio. Sasa.
Kama unavyojua swala lilonileta la kutafuta ile migogo, ile misandawe, ile miti mirefu kwa ajili ya choo, ile miti kuikusanya mpaka oda yangu kwenye kampuni itimie ni zoezi kubwa kidogo.
Ndio. Sasa.
Kwa hiyo nikasema nizungumze na ndugu yangu swala moja, unifanyie mchakato wa kunitafutia mchumba
Unataka mchumba?
wa kuoa kabisa.
Unataka wa kuoa?
Ili na mimi ndugu yangu kwangu niwe nakaanga mchele kitenesi.
Sasa kama wa kuoa ni jambo la heri. Unajua kuna vitu vya heri vinakuja kwa heri.
Kwa heri.
Ila kikubwa labda nikwambie kitu kimoja. Katika kijiji chetu hichi kuna ukimwi kupita kiasi. Wanawake wengi ni Micheruko micheruko. Na ukimpata yule ambaye yuko sahihi kabisa, mwanamke mtulivu mwenye maadili yake, mpaka sasa hivi hajaolewa, basi ujue huyo baba yake mchawi na vijana wanamuogopa.
Wacha bwana. Sasa wewe mwanamke wako ulimpataje pataje?
Mimi yule mwanamke kiukweli nilifanya uchunguzi wangu. Unajua nilikuwa namjua tangu darasa la kwanza mpaka nafika la saba, nafuatilia nyendo zake, alafu nikajaribu kufuata na principal.
Principal sawa.
Nikaenda nyumbani kwao nikapeleka mshenga mpaka ikafikia hatua tukawa na ukweli mtoto nilimkuta Maria.
Aha. Basi na mimi bwana nitafutie Maria bwana.
Wewe wala usijali kwa sababu mimi rafiki yako Mbayuwayu nipo hapa. Kwa bwana Sungura wala usijali. Utapata msichana mwenye maadili yake, ila tu nihakikishie kwamba usiwe mchepukaji.
Mimi ningekuwa mchepukaji nisingekutafuta wewe. Mpaka nimekutafuta wewe kwa sababu mimi nataka nifate njia za mwenyeji wangu nisije nikakuharibia wewe hapa kijijini. Kwa sababu mimi nikifanya mambo mabaya sasa hivi watu washajua ndo ndugu yangu, nakupa wewe msala. Kwa nini niwe mchepukaji? Wakati uwezekano wa kunitafutia mtu nikaishi naye akawa ananipikia wali wa nazi.
Karibu sana.
Asante, ila uhakikishe wewe anajua kupika wali wa nazi.
Watulia, mimi niachie mimi. Mimi ndo Mbayuwayu na hichi kijiji chote mimi nimekiweka hapa.
Mkononi.
Wanawake wote nawajua wa hapa, wazuri nawajua, wabaya ambao wenye mienendo mibaya nawajua. Unaona bwana, wale waliotulia wenye maadili yao nawajua. Unaelewa? Wenye ukimwi wote nawajua. Kwa hiyo nitakaye kuchagulia ujue basi huyo hakika ni smartphone.
Basi mimi nataka huyo smartphone.
Na ni touch screen.
Nataka huyo huyo wapate.
Wala usijali.
Hamna shida.
Mambo mengine madogo madogo tu kama haya. Kijiji chetu hiki bwana. Ah, njoo bwana wewe. Ah, njoo bwana. Mgeni wetu.
Mambo.
Umemuona mtoto? Eh? Yule umemuona?
Nimemuona.
Sasa yule pale mtoto yule pale yule ndio mrembo wa kijiji. Yaani ninavyokuambia, kila mtu anamtolea macho. Mtoto mwenye heshima zake, mtoto hana maadili mapotofu. Unaelewa vizuri. Kama nilivyokuambia kama nitakutafutia mchumba ambaye anaendana na wewe.
Sawa sawa, na mimi yule kweli naona. Mtoto anaita kama simu.
Mtoto anaita hata kumchemshia maji unamchemshia maji yule.
Umemwona?
Hivi ninavyokuambia, mwezi uliopita mtoto katoka mwali.
Wewe.
Mkidige mkidige nakwambia ngoma limelala mwanangu siku tatu.
Goma limepigwa.
Mtoto anatoka mwali mwanangu, kifua wazi.
We.
Mweupe.
Kama mfalme Mswati. Wale wa kwenye simu wale wa ndo yeye.
Wale sasa. Sasa huyu hapa mixer chicha.
Chicha.
Mixer pumba. Si unajua la kujisugua lile?
Sawa, ile sinaitwa nini?
Si ndo nani Singa.
Singa. Singa. Kae kasingwa na usinga ule mkia wa mbuzi.
Kasingwa sasa. Na usinga. Sikia sasa nikwambie kitu kimoja. Usiniangushe. Watu kibao wamempenda katika hichi kijiji lakini kachomoa.
Mimi kanipenda zaidi.
Ushaelewa vizuri. Ila yeye mwenyewe amekupenda wewe kwa sababu ya amekuona mimi nimetoka Dar.
Sasa kasikia nimetoka Daka nionaje?
Na mimi domo langu limechangia. Nimeenda kwake mwanangu, nimemeza flash kabisa, nimemaliza mwanangu GB 8.
B8 cha chuo hicho.
Kwa sasa wapo cha msingi. Avija. Njoo.
Mbona mapema hivyo?
Watulia basi. Alafu nani ngeni? Bibi hebu ile kuni ile iweke nani? Ile pale kuni sana zimekaa hivi. Kwa ile iweke kwa juu yake pale.
Kama TV za kizamani, TV za chombo zile.
Hii kama kana ni vijana njoo.
Kama
Sasa vijana. Kwa sasa huyu hapa ndio yule mshikaji nilikwambia kwamba yeye anataka mchumba kutoka katika hichi kijiji.
na nimetoka da.
Vijana.
Unapochimba chimba hivi hapa unaweza ukatoa chemchemu, alafu hapa nyumba yenyewe udongo hii. Ukashangaa inamong'onyoka bure. Wewe amini tu kama huyu ni wa kwako, sawa? Sasa huyu ndo kila kitu ya. Ana maadili yake mema huyu, ila mwenyewe anataka kuolewa.
Hataki mambo ya kuchezewa.
Na hataki masuala ya kuchezewa chezewa.
Hataki mapenzi ya kizamani.
Mapenzi ya kizamani mna sio kwa vijana.
Kwa hiyo anataka tusichezeane.
Msichezeane. Ila lakini si unajua tena zenyewe watoto wa bongo bwana. Ndio hivyo, huwezi kuuziwa mbuzi kwenye gunia.
Basi ndio,
Au sio eh? Ndio tulivyoongea.
mimi nimetoka Dar.
Kwa hiyo vijana sina kuacha basi na mshikaji. Alafu kama vipi? Jioni nitakufuata au kama mwenyewe utakuja fresh.
Sasa mwambie mimi nimetoka Dar pale Kibamba kwa mbele Kiluvya.
Huyu katoka Dar Kibamba Kiluvya ndo anapokaa huyu. Sawa. Oh, sasa basi mimi naondoka zangu vipi wewe baadaye wewe.
Kichupa kizima mwanangu nataka.
Au sio? Kichupa kizima.
Tukutane pale pale kilabuni.
Ina mimi nakuaminia.
Benchi langu pale asikae mtu.
Usiniangushe baba.
Oya, ugongaji gani wa mlango?
Fungua njoo.
Ugongaji gani wa mlango?
Hebu fungua njoo.
Ugongaji gani wa mlango sasa?
Wewe mwanangu, mimi na makosa gani na wewe?
Mimi nimekukosea nini?
Mimi na makosa gani na wewe?
Nimekukosea nini mimi?
Wanawake wote waliokuwepo hapa kijijini hujawaona mpaka kuja kukutia mimba mdogo wangu?
Mimi nimetembea na mdogo wako?
Si hapa mimba naiona.
Mwanangu mdogo wako mimi kama mdogo wangu, si damu yangu bwana. Mimi siwezi kufanya jambo kama hilo bwana. Wewe vipi rafiki yangu?
Unanivunjia heshima mimi.
Mimi sijakuvunjia heshima bwana.
Unanikosea sana kwa sababu hujui mimi natumia gharama kiasi gani kumhudumia mdogo wangu. Mimi nimetoa hela ya karo, nimetoa hela ya shimo, hela ya ada mimi kote nalipia mimi. Mdogo wangu akasomea unesi. Wewe unajifanya wewe ndio nesi kabisa, unataka kumuoperesheni au?
Mwanangu acha kunitukana bwana, hao matusi unataka kuleta wewe vipi bwana? Huyu mdogo wako mimi kama mdogo wangu, mimi siwezi kufanya kitendo kama hicho bwana.
Unakuja nyumbani unajifanya unacheka cheka, unanyosha mwanya kumbe una yako.
Huyu si mdogo wako huyu?
Ndio mimi mdogo wangu.
Wewe mimi si mshikaji wangu?
Ndio.
Hasa kama mshikaji wangu, hii si damu yako hii. Kama damu yako na mimi si damu yangu, nitamtiaje mimba huyu?
Ujue usinizunguke ujue mwanangu. Mimi napata gharama kubwa sana kumsomesha huyu.